السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على صفوة الأبرار وعلى آله وأصحابه الأخيار. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا بددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا، آمين يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye aliyetukusanya na kutupatia neema ya kuafikiwa na siku na mwezi kama huu. Bila ya kutowilisha, tuangalie ama tutaangalia kwa sasa tuko kwenye zama gani. Leo ni mwezi 7 katika Rajab, na hii Rajab ni miongoni mwa ashhurul hurum kama inavyotambulika. Imetajwa ijmalan katika Al-Qur'an Al-Karim katika surati At-Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Kwa hiyo imetajwa kwa ujumla, kwa ijmal, kwamba miezi mitukufu ni minne ndani ya Al-Qur'anul Karim. Kisha tukaja tukapata tafsil ama tukaja tukapata bayan kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ni maarufu, hadithi ya Hijjatul Wadaa, akisema kwamba inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda as-sanatu 12 shahran, asema minha arba'atun hurum thalathu mutawaliyat, akiitaja kwa tafsil na kwa ubainifu akisema kwamba ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Alafu akataja akasema kwamba wa Rajabu Mudhar, na Rajab ambao kwamba ni Mudhar, na Rajab kama hii ndiyo tuko ndani yake, na Rajab kama hii ndiyo mwenye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifanyia tafsil katika aya ambayo kwamba iko katika Al-Qur'anul Karim. Katika mwezi ambao kwamba ni wa Rajab, baada ya kubainisha kwamba ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao kwamba umepata daraja, ni mwezi ambao kwamba umeingia katika ile miezi minne ambao kwamba ni ashhurul hurum. Baada ya kujua hapo ni hii ashhurul hurum hii kuna takhsisati zake ama kuna takhassus zake zimepatiwa. Moja katika takhassus za hizi ama za hii miezi ambayo kwamba ni mitukufu, miezi minne kama hii, na Rajab iko ndani yake, ni kukatazwa kupigana ndani yake, Na kupigana sio kupigana kwa upande wa haramu wala kupigana kwa mambo ambayo kwamba ni ya kipuuzi, bali ni jihad ambao kwamba ni fi sabilillah. Jihadi, kupigana jihadi ambao kwamba ni ibada kubwa ambao kwamba imesisitizwa sana, lakini katika miezi minne kama hii imetawakaf, bali ukipigana ndiyo haramu, usipopigana ndiyo halali kwako wewe. Katika aya ambayo kwamba iko katika surati al-Baqara sema yasalunaka ani shahri al-harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Kwa hiyo kupigana ndani ya miezi ambayo kwamba ni mitukufu ni makosa. Tena kupigana kuliko kuwa kwa halali, sio kuliko kuwa kwa haramu. Kupigana jihadi katika miezi mitukufu kama hii ni haramu. Maghza ama malengo ya kufanya mukaddima kama huu wa kuelezea mwezi ambao kwamba ni mtukufu kama huu ni nini? Ni kusisitizana. Mada yetu ya leo itakuwa ni kusisitizana katika dhikrullah. Dhikrullah, utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mtazamo utaona kwamba kidogo mada iko na uwepesi fulani kwa mtazamo wa wetu ambao kwamba tulivyozoea, tuona ni dhikrullah ni kitu basit, lakini watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, kitu ambacho kwamba kwako wewe ama mbele yako wewe utakihesabu ni kitu kidogo, kitu ambacho kwamba yani thamani yake ni chache kabisa, lakini ujue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kikubwa. Kile kitu ambacho kwamba wakidharau wewe ndio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ya opposite, yawa ni kikubwa zaidi. Na kile kitu ambacho kwamba wewe utakiona ni kikubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweza kuwa ni kitu basit, kitu kidogo tu, bali atakuja atakuhisabia zile neema alizokupatia, na hicho kitu ambacho kwamba wakiona ni kikubwa ikawa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hicho kitu ambacho kwamba wewe ulikuwa wakiona kikubwa ikawa ni kitu hakina hata, yani hakina thamani nayo. Kwa hiyo dhikrullah, kwa muda huu mchache tutahimizana na kuelezeana na kufanyiana hirsi katika dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kilma cha dhikri, kalimatu adhikr, hichi kilma cha dhikri kimetajika miraran katika Al-Qur'an Al-Karim, kimekuja mara nyingi sana kalima adhikr, tena kwa sigha tofauti tofauti, kwa sigha za afali, kwa sigha za asma, kwa vitendo na kwa majina pia. Kilma ama kilma kama hichi kimekuja miraran katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini tuangalie istilahati za Qur'ani ama istilahi za Qur'ani. Qur'ani ikiashiria kalimatu dhikri au mushtaqatu adhikri, je, yamaanisha nini? Yamaanisha kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake? Yamaanisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake? La, hapana. Yaweza kuja kalimatu dhikri bimaana taa, yani yaweza kuja kilma cha dhikri ikawa yamaanisha nini? Taa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Asema fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi. Hiyo nitajeni mimi hapo sio adhikri dhikri. Wako ulama ambao kwamba wamesema ni dhikri dhikri, na kuna wengine wakasema adhikru bimaana ataa, ay atiuni, nitiini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo tuaona katika istilahati za Qur'ani ile adhikri imekuja bimaana ataa. Hii adhikri imekuja kwa maana ya at-Taurat wal-Injil. Imekuja kwa maana ya nini? Ya at-Taurat wal-Injil. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema nini? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Fasalu ahla dhikri, waulizeni ahlu dhikri. Ahlu dhikri, Mujahid, hadithi iliyopokelewa na Mujahid Ama Mujahid alipokea kwa Ibn Abbas, ambao kama Ibn Abbas ndiyo hibrul umma katika tafsiri na katika mambo mengine, katika hadithi yuko katika almukthiruna fil hadithi. Asema Mujahid amepokea kwa Ibn Abbas kwamba isalu ahla dhikri ay ahlul kitab, wale watu wa kitabu. Na ahlul kitabi wajulikana ni at-Taurat wal Injil, vitabu vinavyojulikana ni at-Taurat wal Injil. Hii adhikri imekuja katika sigha nyingine, imekuja bimaana sab, bimaana ya kutukana. Katika Surat al-Anbiya, katika al-Quran al-Karim, Nabii Allah Ibrahim alivyoyabomoa yale masanamu yao, wale wakaja wakauliza, qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Tuangalie hapa, qalu sami'na fatan yadhkuruhum, yadhkuruhum akiwataja wao, la ay yasubbuhum, akiwatukana, akiyatukana hayo masanamu. Kwa hiyo katika Al-Quran Al-Karim hii ni mifano ambayo kwamba ni michache imetokea kalima adhikri na mushtakati zake kuwa ni katika nini? Kuwa ni katika maan almutafawita, maani ambazo kwamba zimetofautiana. Sasa leo lengo letu ni kutaja dhikrullahi subhanahu wa ta'ala, ni kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ahwal kumegawanyika mara tatu. Hali ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumegawanyika sampuli tatu. Ama sisi wanadamu huwa twamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sampuli tatu. Sampuli ya kwanza twamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilisani wahda. Twamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilisani wahda. Twamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi peke yake. Na kumtaja kwa ulimi sio makosa, lakini huwa ni kama tuko mbali sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu huwa ni moyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisifu moyo akisema, ala inna fil jasadi mudghatun idha saluhat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala ala wa huwa alqalb, ala ala wa hiya alqalb. Asema ala inna fil jasadi mudghah, katika yani hakika si lengine, katika kiwiliwili hichi kuna mudgha, kuna kinofu cha nyama, kuna kinyama. Akaendelea kukisifu kinofu kama hichi, akakisifia akasema, idha saluhat, pindi kinofu cha nyama kama hichi kikifanya nini? Kikitengea, kikiwa sawa, saluhal jasadu kullu. Twapata kwamba adhikru billisani wahda la yanfaish, hainufaishi chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakuwa sio kukiri katika nini? Katika moyo wako. Ndio wapata katika wale ambao kwamba katika kalimatu shahada, tafsiri ya kalimatu shahada huku kwetu tatafsiri vipi? Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi. Kwa hivyo ukiwa wabaini kwa ulimi peke yake, kuna sifa ambayo kwamba utakuwa nayo, nayo ni sifa tu an-nifaq. Sifa ya nini? Ya nifaq, kuwa na unafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wabainisha kitu ambacho kwamba hakiko ndani yako. Adhikru billisani wahda. Lakini kwa nini tuseme kwamba haijalishi pia mtu alete adhikru billisani wahda? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukubadilishia huko katika kuleta dhikri kwa ulimi, akakubadilishia akakufanyia ni kuleta dhikri kwa moyo, kuliko yule ambao kwamba haleti dhikri kabisa, hata kwa ulimi pia haleti. Kwa hiyo huyu itakuwa kidogo ana nafuu. Adhikru billisan, adhikru billisani wahda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wa idha fasadat, na pindi kile kinofu kikiharibika, kikiwa kibaya, fasada aljasadu kullu. Asema kwamba ni nini? Imeharibika ama umeharibika mwili mzima. Ala wa huwa alqalb, ama ala wa hiya alqalb. Hicho kinofu chenyewe ni nini? Ni moyo.
Kwa hiyo moyo ndo watakikana. Moyo ndio umebeba mwili mzima. Mwili mzima uko huku, moyo peke yake uko huku. Sasa huo ulimi pia uko katika mwili. Kwa hiyo la yasluhu lisan illa bilqalb, haiwezi kusilihi ulimi ama ulimi hauwezi kusilihi mpaka usilihi nini? Usilihi moyo. Alafu hali ya pili ni adhikru bilqalbi wahda, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilqalbi wahda, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo peke yake. Wako watu ambao kwamba kila ukimuona yeye huwa moyo wake ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wenye kuleta tasbihati na tahlilati zote hizo ni moyo wafanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo hii nayo ni daraja ya pili katika daraja ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni daraja ambayo kwamba ni hasan, ni nzuri sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo, ambapo kwamba ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo yamaanisha wewe umemtaja kwa kulia yako, yani umemtaja kwa uzima wako na kukubali na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya nifaq, bila ya chochote na iman. Kwa hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo ni bora zaidi kuliko kumtaja kwa ulimi peke yake. Yani kumtaja kwa moyo peke yake ni bora zaidi kuliko kumtaja kwa ulimi peke yake. Alafu mwisho kabisa kigawanyo cha tatu ni adhikru billisani walqalb, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya nini? Katika ulimi na katika moyo. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimi na katika moyo. Na hii hapa ndiyo kamalul iman, ndiyo ukamilifu wa imani, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna hiyo. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ambayo kwamba yanasababisha ama kuna faida ambazo kwamba mwanadamu anayapata. Kwa ulimwengu wetu ambao kwamba tuko sahihi, kila siku twalalama shida, na hatutoacha kulalama shida mpaka tujaribu kujileta ama tujaribu kujipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidhikri. Lazima tujipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaja. Na first step ya mwanadamu ama first step ya mu'min kujipeleka karibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni kumtaja sana. Na hii ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkurullaha dhikran kathira, mdhukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhikran kathira, kumtaja kuliko kuwa kwa wingi. Wasabbihuhu, na mumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bukratan, asubuhi, wa asila, na jioni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni amri ametuamrisha tumtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Ataqarrubu ila Allah, kujikaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma katika sifa za wale ambao kwamba ni auliyaullah, wale mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba ni marafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ya kwanza ukiwauliza vipi umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuambia ni nini? Ni adhikr. Kwa hiyo kile kitu cha kwanza ambacho kwamba sisi tumekikosea ni adhikri, ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida ambazo kwamba lau mtu akizileta basi maisha yake yote yatakuwa ni mepesi kabisa. Maisha yake yote itakuwa hana haja ya kufanya nini, ya kulalamika, bali kila kitu itakuwa kimejileta chenyewe. Kwa sababu gani? Kuna kaida yasema Man wajada Allaha madha faqad, yule ambao kwamba amempata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio umempata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo asema man wajada Allah, yule ambao kwamba amempata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madha faqad, amekosa nini? Waman faqada Allah, na yule ambao kwamba amemkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema madha wajad, yule ambao kwamba amemkosa Mwenyezi Mungu amepata nini? Wewe maisha yako pata utakayoyapata, lakini umkose Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako yote ni habaa manthura, itakuwa haina maana kabisa maisha yako, kwa sababu umemkosa yule ambao kwamba amekupatisha, na yule ambao kwamba yapasa wewe kujikaribisha kwake yeye, na yapasa kwako wewe umpate yeye. Sisi ni lazima kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si lazima kututafuta sisi, si lazima kutupata sisi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake na kwa upole wake na kwa sikitiko lake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaribu kutulingania, amejaribu kutuleta karibu, amejaribu kutuonesha zile njia ambazo kwamba lau tukizifuata tutaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika hizo vitu ni nini? Ndiyo hiyo amri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miraran, sana, huwa yafanya nini? Wapata kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nielezee mada ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi katika siku ya juma kama hili? Twajua kwamba sahihi tuko katika mwezi ambao kwamba ni mtukufu, mwezi wa Rajab. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu kama huu, ili ufanye zaidi na zaidi, ama ili ufanyie utukufu wake, ama ili uipatie haki yake, ni kubadilika na kujaribu kuwa tofauti na miezi mengine ambayo kwamba kulikuwa hakuna ofa. Maadamu ushaambiwa mwezi ni mtukufu, maana yake kuna vitu ambavyo kwamba vitakuwa ni vitukufu, lazima kutakuwa na ujira ambao kwamba ni mtukufu. Kwa hiyo ndiyo maana nikajaribu ama nikataka kuelezea mada kama hii ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kwa sababu hiyo ndio ambayo kwamba itatuzidishia imani zetu. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kwamba sisi tumtaje yeye sana na kuhakikisha ama kuelezea wale ambao kwamba ni waumini wa kweli, wale ambao kwamba wanaweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kuna sifa nyingine ambayo kwamba aliisema kando na mtu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa akimsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi awe ana khushu'i, awe na mbabaiko, awe anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakumbuka waadi na waidi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Anfal atuambia nini? Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wale ambao kwamba idha dhukira Allahu, idha dhukira Allahu, sio idha dhakara, sio kwa maalum, ni kwa majuhul. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitajwa mbele yao, sio wao wakitaja. Kando na kuwa wewe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutajwa mbele yako. Sasa wale waumini wa kweli, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, yani mioyo yao yababaika, ya wanahofu, yamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huko ni kutajiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaif kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi kumtaja mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutakuwaje? Hiyo ni hali ya yule ambaye kwamba ametajiwa Mwenyezi Mungu. Je, na yeye mwenyewe akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimbabi aula. Faida za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni faida nyingi. Moja ya faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hayatul lilqulub, ni kuwa hai zile nyoyo.
Nyoyo za wahai kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dalili ya hadithi iliyopokelewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu akisema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayyi walmayit, mfano wa yule ambao kwamba yuamtaja Mola wake na yule ambao kwamba hamtaji Mola wake ni mfano wa mtu aliyoko hai na maiti. Kwa hiyo mtu akiwa yuamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twamuhesabu ama mfano wake ni mfano wa mtu ambaye kwamba yuko hai katika ulimwengu kama huu. Na mtu ambaye kwamba hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa maiti katika ulimwengu kama huu. Hebu tuangalie alfarq baina alhayy walmayit. Yani angalia utofauti katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndio maana nikasema yani mada kama hii tahsabuhu hayyinan, yani utahisabia kwamba ni mada ndogo, lakini angalia mfano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano yule ambao kwamba yuamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule ambao kwamba hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa aliyoko hai na maiti. Sasa kama wewe haumtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano wako ni mfano wa maiti, ni mfano wa mtu ambaye kwamba hayuko hai. Wafanya nini katika ulimwengu kama huu? Wafanya nini katika ulimwengu kama huu? Wasubiri nini? Wewe tayari ushapigiwa takbira nne na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa hadithi kama hii ashakupigia takbira nne kwamba wewe umefariki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah Allah kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, ukiwa umesimama, watembea, uko katika shughuli zako, uko kazini kwako, alafu dhikri kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuangaliwi sehemu makhsus. Hakuna sehemu makhsus ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa chooni. Chooni hauwezi mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuna sehemu makhsus ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikitini waweza mtaja, makazini, sehemu yoyote, nyumbani, sehemu yoyote waweza mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo ahabbul a'mal ila Allah, ndiyo amala ambayo kwamba yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtaja yeye. Na lau ingekuwa sio amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipenda, asingelituamrisha tumtaje kwa wingi. Wajua kuna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna kumtaja kwa wingi. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweza mtaja mara moja mara mbili, lakini kumtaja kwa wingi, na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamrisha, hajatuambia nitajeni peke yake, amesema udhkurullaha dhikran kathira, mumtaje sana. Alafu baada ya hapo akaeka na tafsili katika kule kumtaja sana, asema wasabbihuhu, na mumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Bimaana asubuhi ukiamka lazima umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaonesha ni kukumbuka neema zake, ni kushukuru neema zake, ni kumtambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maujud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hai. Kwa hiyo lazima tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, katika faida ambazo kwamba twazipata katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni itminanul qalb, ni utulivu wa moyo. Sahihi, magonjwa yamezidi, presha, sukari, yani balaa na balaa, bali yani majina mengine hujawahi yasikia, ndo ni magonjwa hayo yanakuja. Yote ni kwa sababu gani? Ni moyo. Idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Moyo Alafu kando na kuwa sisi tumejiweka mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeweka mbali na dawa ambayo kwamba itakuwa ni yenye kututuliza mioyo yetu, twatafuta na magonjwa sasa ya kufanya nini? Ya kuongeza katika mioyo yetu. Sasa hii ukiangalia hasad, hiqdi, yani amradhul qulubi, sasa ndizo, yani watu ni mamasta katika magonjwa ya moyo. Watu hasad siku hizi, watu kuhusudiana sio mchezo. Na bali katika miongoni mwa vitu ambavyo kwamba ni hatari zaidi, wewe utasema kwamba mimi nahusudiwa, na yule ambao kwamba yukuhusudu na yeye atasema nini? Mimi nahusudiwa. Kwa hiyo wewe ni hasidi ya mwenzako na mwenzako pia ni hasidi yako. Kwa hiyo nyote ni hasid na mahsud. Nyote ni mwenye, wewe ni mwenye kuhusudu na wewe ni mwenye kuhusudiwa, na yule mwenzako pia ni mwenye kuhusudu na mwenye kuhusudiwa. Kwa nini? Yote yaletwa na nini? Hiqdi, watu kuchukiana, watu yani twatafuta magonjwa ya moyo wenyewe na dawa. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya magonjwa ambayo kwamba tunayo zama zetu hizi, kwanza magonjwa ambayo kwamba ni ya hisi na magonjwa ambayo kwamba ni ya maanawi, yote yametutawala. Heart attack, sijui zote hizo ambazo kwamba ni za hisi, alafu na kuna za maanawi. Sasa maanawi, mtu kuwa na hikdi, chuki, yani yeye haoni la mwenzake mpaka aliseme, haoni mwenzake amefanikiwa mpaka amhusudu, haoni mwenzake amefanya hivi mpaka yeye afanye hivi, na yule mwenzake pia akimwona huyo amefaulu basi. Kwa hiyo hapo ni atahasudu, kuhusudiana tu, hakuna lengine. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuangalie dawa, likulli da'in dawa. Kila ugonjwa, kila maradhi yana dawa yake. Na amradhul qulubi dhikrullah, maradhi ambayo kwamba sasa tumeyajaza katika mioyo yetu, tujaribuni sana kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena dhikran kathira. Kwa sababu gani? Kwa sababu magonjwa yamezidi, amradhul qulubi zimezidi, sio za hisi, sio za maanawi. Lazima tumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Sio lazima umuoneshe mtu kwamba wewe wamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio lazima umuoneshe mtu kwamba mimi kila masaa niko na tasbihi. Sio lazima umuoneshe mtu kwamba mimi kila masaa ni mtu ambaye kwamba siache adhkari. Sio lazima, lakini mwenyewe jipangie muda wako. Sio msikitini, sio nyumbani, sio kazini, sio wapi, sio kwenye safari. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusoma Qur'ani ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuleta adhkari ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hayo yatatuondolea matatizo yetu. Bali kuna miongoni mwa dhikrullah ni ile istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo pia yaondoa matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nuh asema nini? Asema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum. Yote hayo ni nini? Ni dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa anwa mutafawita mutanawia, kwa sampuli tofauti tofauti, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo utaona mafanikio. Kwa kuangalia wakati, kwa dhiki ya wakati tutakomea hapa, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusuluhishie nyoyo zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee hiqdi, chuki na amradhul qulubi kwa ujumla. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeneze nyoyo zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishie mambo yetu kwa utajo wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihawilishe hali zetu na mioyo yetu, aibadilishe kuwa ni mioyo ya kumtaja yeye, mioyo ambayo kwamba ni yenye kumkumbuka yeye bukratan wa asila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.